Naona upo hapa ndugu yangu kwenye mechi ya Yanga dhidi ya Kagera Sugar. Kikubwa ambacho kimekuleta hapa ni kipi ndugu yangu?
Tunaleta hapa ni kuja kuwaunga mkono Kagera Sugar ili waweze kupambana hata angalau wamleta pointi moja tu, labda kupambana Kagera Sugar ili wamlete pointi moja hii ni wa support.
Kwa maana hiyo unaishabikia leo Kagera Sugar.
Ipo Kagera Sugar mimi.
Na una uhakika na kikosi chako kwa namna ambavyo kimekuwa kikipata matokeo, kwa sababu hakijawa na mwendo mzuri kwenye mechi za hivi?
Kwanza kocha Semedo mimi namwamini. Ana mpira mmoja ule wa ku block. Alafu pili kaongezea watu wazuri. Hiyo nimeipenda hiyo. Kwa hiyo mechi ya Yanga leo itakuwa ngumu sana. Hiyo watu Yanga wameingia matokeo yao, lakini kwa kocha Semedo ana mpira mmoja mgumu sana. Na pamoja anapenda kutumia viungo wengi na kublock.
Lakini ukitazama Yanga kwenye mechi za ambazo imekuwa ikicheza hapa imekuwa ikipata matokeo. Hili
Yanga ya mechi zake. Yanga ya mechi zake. Kwa mechi Yanga zingine Yanga hata apumui, hata hemi. Ni kama mechi hii ya Kagera ni mechi ngumu sana kwa Yanga. Sio nyepesi. Ni mechi ngumu sana kwa Yanga, ni mechi ngumu. Yaani hapa paka dakika ngapi Yanga hata mimi mechi za kwaje. Na Kagera Sugar sasa wamejipanga, wachezaji wazuri wamesajili. Sio Kagera Sugar ile ya raundi ya kwanza unajua wenyewe. Alafu na huyu kocha Semedo na timu kaibadilisha. Timu yenyewe imekuwa ina nguvu, ina morali. Kama kila anataka ajitume Kagera. Kwa hiyo mimi ninachowaambia mashabiki wa Yanga wasije na matokeo yao mfukoni kusema leo kuchukua pointi 3. Kama pointi 3 leo itakuwa ni ya jasho na damu. So unajua wenyewe iko wepesi. Sio gusa achia si nini, hapana. Hii ni mechi ngumu.
okay, sawa. Tukija kwa upande wa Simba, wao wana mchezo dhidi ya watakuwa dhidi ya Tabora United ugenini.
Ndio.
Hii game wewe unaitazamaje kesho?
Hii game ni ngumu. Ni ngumu. Ila si kwa Simba pointi 3 mechi ya kesho lazima. Bila pingamizi lazima pointi 3 kwa mechi ya kesho.
Tabora kamfunga Yanga, amemfunga Azam.
Ndio nimekwambia ingekuwa Mashujaa narudia tena. Ingekuwa Singida, ni mechi ngumu sana. Ila kwa Tabora uhakika pointi 3.
Kipi ambacho kinakupa uhakika dhidi
Mimi najua uhakika pointi 3 kesho.
mtakuwa ugenini mo?
Uhakika, uhakika. Wewe niambie toka huyu Tabora anaingia kwenye ligi kuu asha kunifunga mimi. Au hata kutoka draw mimi asha kutoka draw na mimi. Hawezi kunizuia mimi Tabora.
Mechi za ugenini Simba imekuwa ikipata tabu sana kushinda, ukiachana na ile mechi ya Kagera Sugar ugenini.
Simba mechi za ugenini ameshinda zote. Ameshinda zote.
Lakini kwa tabu.
Tumedraw nyumbani na Coast, tumefungwa na Yanga. Ila zote tumechukua point. Fuatilia, Simba mechi zote tumechukua point ila kwa tabu na kwa jasho. Ndio maana unaona Simba hata kwenye mataifa anashinda kwa tabu na jasho. Sio kama wengine hao wacheza mpira wa mtelezo. Ndio maana kutana na timu huku taifa waza kama watu wanalala. Ndio maana Simba mpaka imefika hatua kule kuingia robo anapambana anakutana na game tough kila siku.
Timu namba 1 kwa kufunga kwa penati mkubwa.
Sasa mpaka mtu apewa penalti ujue amefika kwenye box lako akakufuata. Maana penalti haitokei nyuma, itokee ndani ya box. Ujue mtu box anakufikia anakufuata.
Na upigaji wa penati wa Ahoua ambaye huwa mara nyingi wanakuwa anapiga, unauzungumziaje na mtindo wake ambao huwa anautumia mara kwa mara?
Hanya huyo anaitwa Jean Charles Ahoua toka anaingia katika ardhi ya Tanzania hajakosa penalti. Na hakika hata kuja kukosa penalti mpaka anaondoka hapa.
Hawataikariri staili yake ya upigaji.
Ni mjanja, kila siku anabadilisha. Anakupelekea juu, anakupelekea chini, anakupelekea pembeni, anakupelekea kwenye engo. Fuatilia hiyo kipa sio JKT atampelekea juu. Fuatilia mechi ilikuwa mechi gani hapa akapeleka chini. Kwa hiyo yani Jean Charles Ahoua mpaka anaondoka hapa Tanzania na kwingine huko hatakuja kukosa penalti. Kama Balotelli.
Mwingine ni Leonel Ateba, naye kwenye penati pia ndo ambaye ni mitambo yenu ya mabao.
Ona naye ndio mzuri. Toka ingia Tanzania pia penalti 3 kapata zote. Mtakwimu mzuri. Ila penalti zake Ateba zinaonesha. Zinaonesha. Unajua yeye kumuonesha kipa. Kipa mwenye akili mzumu Leonel Ateba ana uwezo wa kudaka penalti zake. Ila Jean Charles Ahoua ni kazi sana ngumu kumuelewa.
Okay, na unadhani kipi ambacho kitawapa pressure kwenye mchezo wenu dhidi ya Tabora?
Mechi kesho haina pressure mjomba.
Hamna pressure?
Hatuna pressure. Mjomba tukutana na mechi ngumu kwa Labuni. Tumepambana. Yaani Tabora hawa. Polini huku. Kuna pressure sisi? Hatuna pressure mjomba. Mimi shahidi.
Ehe.
Tumezunguka huku Arabuni huko. Libya. Sembuse mechi ya Tabora hii hapa hapa polini hapa Tabora wenyewe hata kuongea Kiswahili hawajui, tuna pressure.
Na kwenye anga la kimataifa na mnadhani itaendelea ni robo robo au
Amna hii paka tunachukua kikombe hapo. Na mimi nakuahidi. Kikombe kinakuja hapo.
Kwa nini mtachukua kikombe?
Leo ni tarehe 1 mwezi wa pili 2025. Kikombe kinakuja hapo.
Lakini wanasema bado kikosi mnatengeneza kikosi.
Sisi timu yetu bado. Timu yetu si bado, moto kesho tunaambiaga Yanga si bado, si tunatengeneza timu. Umeona hiyo timu yote Tanzania inaongoza ligi. Ndio maana hata hatua ya makundi imeongoza yenyewe. Kwa hiyo timu ndio iogope sana. Alafu na Simba ukikalimu mchezo wake ni ngumu sana. Maana Simba mtu ukiwa nje unasema hiki timu hichi. Hiyo ukiingia ndani ndio kuna ugumu wa Simba. Simba ni timu ngumu sana ndio ikiwa uwanjani. Yeye ikiwa nje ya uwanja ni timu ya kawaida.
Na kwenye eneo la golikipa naona Kamara amekuwa akiaminiwa sana. Na unadhani uwezo wake unawapa ushindani mkubwa makipa wengine au kuna jambo ambalo lipo nyuma kwenye
Kamara amekuja kweli kwa kuwapa nini upinzani mkubwa wa makipa wenzie. Kwa mpaka raundi ya pili tunaingia ana clean sheet 13. Jana clean sheet 13. Ni tofauti makipa hata tulikuwa nao kutoka nyuma. Kwa hiyo ni clean sheet 13 kuhusu goli 5. Alifanya kazi kubwa sana ndio.
sio
Kwa hiyo ni goalkeeper mzuri, so ka bench. So ka bench. Hao wengine wasubiri.
ha? Kwa unadhani ataongeza ushindani kwenye timu nyingine au ndani ya kikosi cha Simba? Kwa sababu unaona kwenye mechi nyingi ni yeye anazo.
Ataongeza shindano, ataongeza. Yaani ushachaongeza. Mbona hata mwenye DR sasa hivi. DR ka front kwa Kamara. Ukija kimataifa Kamara yuko juu. Ukija ligi ya ndani Kamara yupo juu. Kwa hiyo sio aongoza, yaani yeye sasa hivi ndio kioo. Mpaka DR sasa hivi tunamwangalia Kamara.
Ni kioo kwa wakati huu.
Kwa tu sasa ni kioo.
Na makosa ambao
Maana ukija kimataifa Kamara ana clean sheet 3. Ndio anaongoza yeye. Ukija hapa ligi yetu anaongoza yeye. Kwa hiyo ndio kioo.
Unamzungumziaje Aishi Manula?
Heshima kwanza mimi namheshimu.
Haya.
Ni kipa mzuri na mheshimu. Ila sasa kwa wakati huu sasa kama kwa mimi nampa ushauri ili aendelee kuwa kiwango chake kile kile bora muendelezo, atafute timu ambayo kipaji chake kitakitunza. Lakini kwa sasa hivi Simba kwa uwezo wa Kamara wote kila mtu anaona ni uongo kudanganyana. Yaani nampa tu ushauri atafute timu ili awe na mwendelezo wa kipaji chake. Awe golini. Ila kwa sasa hivi kusema apate namba ni uongo mjomba. Kitu kinaonekana kitu kipo.
Ali Salim je?
Alisalimu yule mwache. Yule atasaidia. Yule bado ni mdogo, bado anakuja, anasaidia. Maana kuna Kamara, Salimu, kuna Abeli. Kwa hiyo Salimu atusaidia. Kipa namba 2 wacha tusaidie. Ila kwa Manula, mimi na Manula mheshimu sana. Kwa anavutia, yaani Abdaka mimi kwanza ananivutia. Ila kipaji chake akilinde. Nilikuwa atafute timu nyingine ambayo atadaka kila siku ili aendelee kuja kupambania timu yetu ya taifa. Maana timu ya taifa Aishi Manula ndio kila kitu. Lakini hapo zikaa benchi hivi timu ya taifa hizo roka. Unaona kama kila siku makipa tunahangaika kama mweke huyu, kama mweke huyu. Hata kipa mmoja sasa hivi kocha hana Taifa Stars. Anahangaika.
Shukran sana mkuu.
Asante.